Tunaendelea kufuatilia mkakati wetu na namna ambavyo tunaendelea kununua mitambo ya kuhudumia wagonjwa. Hapa tumeleta mtambo huo wa figo, ikiwa ni mkakati wetu wa kuweka hospitali zote za rufaa za kanda, lakini pia tunashuka sasa kwenye mikoa na tutaona kadiri tunavyokwenda, tukishamudu kutosheleza hospitali za mikoa tunaweza kushuka, kwa sababu huduma ambayo inatolewa sasa hospitali za wilaya karibu inafanana na ya mkoa. Tunachofanya ni kupunguza msongamano kwenye ngazi kadhaa. Leo tukishaweka mtambo huu kama tulivyoweka na tumepata taarifa, katika kipindi cha mwezi mmoja tayari tuna wagonjwa 7 wameshakuja hapa, bado hatujaitangaza. Nadhani baada ya leo watu wengi watajua kama huduma inapatikana hapa. Mheshimiwa Waziri ameeleza jambo moja muhimu ambalo na sisi tunapaswa tutoe elimu, na ikiwezekana kila siku asubuhi, si tu upande wa matente, lakini pia hata pale OPD. Hatujaanza, lazima tutoe lecture hata kama ni sentensi mbili, send message kwao umuhimu wa kujikinga na magonjwa yanayoambukiza, hata yale ambayo hayaambukizi, lakini magonjwa pia hatari.
Kazi kubwa ambayo serikali yenu ya awamu ya tano inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imefanya katika kuboresha huduma za afya, na mliahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba mtasogeza huduma za afya karibu na wananchi. Kwa hiyo mradi huu wa kutoa huduma za kusafisha figo tutautekeleza katika mikoa 8. Sasa hivi zinatolewa katika hospitali za taifa, hospitali ya taifa Muhimbili, Bugando na hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, KCMC. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona sasa tushushe huduma hizi katika ngazi ya hospitali ya rufaa ya au hospitali za rufaa za kanda. Asilimia 90 ya huduma za kusafisha damu au figo dialysis zilikuwa zinafanywa na hospitali binafsi. Watu walikuwa wanaenda Nairobi au TMJ Aga Khan, lakini sasa hivi Muhimbili wana vitanda zaidi ya 100, Bugando wana vitanda, Benjamin Mkapa kuna vitanda, Mbeya Zonal Referral Hospital, na sasa hivi tumeshusha ngazi ya mkoa.